Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa Huduma ya Madhabahu ya Kristo. Kwanza tuombe. Mungu Baba, tuko mbele yako, mimi pamoja na watoto wako hawa, nakuja mbele zako kwa toba katika damu yake Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Wewe Mungu Baba ni mtakatifu. Wewe Mungu Baba ni mwema. Wewe Mungu Baba ni mwenye nguvu. Nami nakuja mbele zako wakati huu pamoja na watoto wako nikiomba utakaso unaotoka kwako. Nitakase mimi, watakase watoto wako wanaosikiza maneno haya. Na ninaomba Bwana, tafakari hii iongozwe na Roho Mtakatifu, na maombi yote tunayoyaomba mahali hapa ninaomba apate kibali kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, somo ambalo nakuja nalo wakati huu ni somo linaloitwa Madhabahu ya Kristo. Madhabahu ya Kristo. Na kwanza kwa kuanza, nipende kufafanua kuhusu madhabahu. Kwenye Biblia kuna mafafanuzi mengi yanayohusu madhabahu, lakini neno la kwanza la madhabahu tunaliona kutokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 20 mpaka 22. Mwanzo sura ya 8 ndio tunaona neno madhabahu. Na ukiniuliza madhabahu ni nini, naweza nikakwambia madhabahu ni mahali ama kitu ambacho kinatumika kiibada kati ya mtu na roho inayoabudiwa. Madhabahu inaweza kawa ni mahali, inaweza kawa ni eneo kabisa, kwa mfano chini ya mti, inaweza kawa juu ya kilele cha mlima, ambapo panatumiwa kiibada kati ya mtu na anayeabudiwa ama roho inayoabudiwa. Kwa hiyo kwa mfano kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 20, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, naongelea kuhusu madhabahu. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 22, anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi udumupo, majira ya kupanda mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana usiku havitakoma. Tunamwona Nuhu anajenga madhabahu na juu yake anatoa sadaka, na Mungu anasikia harufu ya kumridhisha. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikawa, tafsiri yake inaweza ikawa ni mahali ambapo panatumika kiibada kati ya mtu na hiyo roho inayoabudiwa. Inawezekana ikawa ni kwenye pango, inaweza hata makaburi, kaburi linaweza kafanyika kuwa madhabahu, ama chemchemi ya maji, lile eneo la chemchemu linaweza kutumika kama madhabahu. Kilima, mahali palipoinuka, panaweza kutumika kama madhabahu. Kwa hiyo watu wa zamani zile walitengeneza madhabahu. Biblia inataja madhabahu za aina 5. Madhabahu ya kwanza imetengenezwa kwa udongo. Kwa mfano kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 24. Kutoka 20 24. Kutoka 20 24. Anasema hivi, utanifanyia madhabahu ya udongo. Utanifanyia madhabahu ya udongo. Halafu madhabahu ya pili ni madhabahu ya mawe. Anasema nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe, mstari wa 25, nawe ukinifanyia madhabahu ya mawe hutaijenga ya mawe yaliyochongwa. Kwa hiyo tunaona madhabahu mbili hapo, madhabahu ya udongo na madhabahu ya mawe. Lakini katika Biblia pia inataja madhabahu ya mti wa mshita. Unaweza ukatumia mbao, mti wa mshita. Hiyo ni madhabahu ya aina ya tatu. Madhabahu ya aina ya nne ni madhabahu ya shaba. Mungu alifafanua kwa Musa kwa habari ya madhabahu ya shaba. Alafu madhabahu nyingine ni madhabahu ya dhahabu, ambayo ndio limetokea jina la hii huduma Naposema madhabahu ya Kristo ninamaanisha Ufunuo wa Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza pale mpaka ule mstari wa 5. Mstari wa kwanza, hii ni madhabahu ya dhahabu. Ukisoma ule mstari wa 3 pale mpaka wa 4, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi. Kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Kwa hiyo kuna madhabahu, yani vitu vinavyotumiwa kutengeneza madhabahu. Nimetaja hivyo vitu vitano: udongo, mawe, mti wa mshita, alafu shaba na dhahabu. Kwa hiyo madhabahu zinatengenezwa kwa madhabahu, kwa dhahabu. Kwa hiyo ni kitu kinatengenezwa kwa mfumo fulani. Kwa mfano tukimwangalia Musa kwenye kitabu cha Kutoka 24, kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 4 pale mpaka mstari wa 7, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo madhabahu ambayo Musa aliijenga kwa kutumia mawe 12, kutumia mawe 12 kuwakilisha makabila 12. Kwa hiyo mfumo wa madhabahu namna inavyojengwa na utaratibu mara nyingi unafafanuliwa na roho inayoabudiwa. Mungu ndio atakayesema ujenge madhabahu ya namna fulani, ama Mungu atakupa ufunuo kupitia neno lake. Mungu Baba atakupa ufunuo kupitia neno lake kwamba ujenge madhabahu ya namna fulani. Sasa nilikuwa nataka na kufafanulia hiyo ili kwamba tuelewane hapo. Na madhabahu zijengwe ngapi? Madhabahu kwa mfano Ibrahimu alijenga madhabahu nyingi. Madhabahu ya kwanza aliyoijenga iko kwenye Mwanzo, ile sura Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Maneno ya Mungu yanasema, Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Ukiona madhabahu manake sadaka imetolewa. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana. Hiyo ni madhabahu ya pili ambayo Abraham baba yetu aliijenga. Ukienda madhabahu ya tatu aliyoijenga iko Mwanzo 13 mstari wa 18. Basi Abraham akajongeza hema yake, akaja akakaa kwenye miaroni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea madhabahu huko. Unaona haya, hiyo ni madhabahu ya tatu ambayo Abraham aliijenga. Madhabahu ya nne iko kwenye Mwanzo 15 kwenye labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua yeye ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mkononi mwao, wakamfikiria Balaamu, wakamwambia maneno ya Balaki. Ukienda sasa hiyo sura ya 22, twende sura ya 23. Sura ya 23 mstari wa kwanza. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba, madhabahu saba, ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Mstari wa pili. Balaki na Balaamu akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami ninakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Naendelea kukusomea. Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema. Akaendelea kusema hapo. Ukienda mstari wa 23 okay. Ukienda mstari wa 11, Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Naye akajibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme neno lile Bwana atialo kinywani mwangu? Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko unaweza kuwaona. Utaona upande wa mwisho wao tu, wala hutawaona wote, ukanilaania hao kutoka huko. Akamchukua mpaka shamba la Sofimu hata kilele cha Pisga, akajenga madhabahu 7, akatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Kwa hiyo madhabahu 14 hizo. Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule. Mstari wa 23, Mungu akamwambia, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sura ya 24. Basi Balaamu alipoona ya kuwa imempendeza Bwana, wakajenga madhabahu nyingine 7. Kwa hiyo adui ama ibilisi anaweza akajenga madhabahu nyingi sana za kuvuruga uchumi wako, za kuvuruga mahusiano yako, za kuvuruga ndoa yako, za kuvuruga mashamba yako, mifugo yako. Anaweza akaleta ukame. Madhabahu za kuleta ukame zinaweza zikajengwa. Yako mapepo mengi yaliyoshuka kutoka mbinguni ambayo yaliasi pamoja na ibilisi, yanaweza akafanya vurugu kwenye maisha yako. Lakini wewe nataka ujue kitu kimoja. Iko madhabahu moja aliyoijenga Mungu Baba Mwenyezi mwenyewe, ambayo hiyo alimtoa Yesu Kristo. Na kwa nguvu ya hiyo, unaelewa madhabahu zina nguvu nyi watu. Madhabahu zina nguvu mno. Ngoja nikusomee kitabu fulani hapa. Wafalme wa Pili sura ya 3. Wafalme wa Pili sura ya 3. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 3, ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 26 na 27. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitwaa pamoja naye watu 700 wenye kufuta panga, ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kwa hiyo ni madhabahu nyingine juu ya ukuta, awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Wana wa Israeli walionekana wanawashinda wa Moabu. Sasa huyu mfalme wa Moabu alipoona anashindwa kwenye vita, akamshika mtoto wake wa kiume wa kwanza ambaye angekuwa ndio mrithi wake kwenye kiti cha ufalme, akamchinja, alafu akamtoa sadaka. Alipomtoa sadaka, Waisraeli wakachanganyikiwa, wakarudi nchini kwao wenyewe. Sasa watu huwa wanatoa damu za binadamu, na ukiona Biblia imeandika, maanake ni kitu ambacho kipo. Na hata katika zama hizi za uchaguzi ni zama za kuwa very careful. Kila mtu aombee mtoto wake, kila mtu aombee familia yake, aombee mwanafamilia wake. Na nazungumza kuhusu nguvu ya madhabahu. Ni rahisi sana kuhuisha madhabahu. Narudia tena, ngoja nikuonyeshe mstari. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 nafikiri. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kwa hiyo mtu anaweza, kama kulikuwa kuna madhabahu iliyojengwa na mbunge fulani na kupitia hiyo madhabahu akashinda, akija mbunge mwingine anaweza akatumia madhabahu ile ile ya mbunge wa zamani na bado akafanikiwa. Tunaita kuhuisha madhabahu. Kwa katika kipindi hiki cha uchaguzi kanisa lazima liombe.
Maombi ya bla bla na maombi ya kutiana tiana mafuta sio wakati wake huu, sio wakati wake huu. Wakati huu kanisa halitakiwi kukaa upande wowote isipokuwa upande wa Yesu Kristo. Narudia tena, sisi wote tuna vyama vyetu, lakini inapofika mahali pa haki na hukumu ya Mungu, basi sinaga chama, ninakaa upande wa Bwana. Ukiniuliza niko upande gani wakati huu, niko upande wa Bwana Yesu, siko upande wa ushabiki wowote. Na nataka uelewe ya kwamba madhabahu huwa zinahuishwa, zinawekwa hai. Na hii madhabahu, hebu tuiangalie. Hii madhabahu ambayo nimekusomea, hebu tuiangalie. Ule mstari wa 30 nitakusomea mpaka ule mstari wa 40. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji mkayamwaga juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudia. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Haleluya! Hii ni madhabahu iliyokuwa imevunjika, na Eliya akaijenga tena na akatoa sadaka juu yake na ikaleta muujiza. Hata katika majira haya nataka uelewe kwamba zipo nguvu za madhabahu ambazo zinaweza zikakengeusha watu fikra zao, wakafanya vitu ambavyo hawakutaka kufanya, wakasema vitu ambavyo havikutakiwa kusema. Na kwa hiyo tuko katika majira haya, ninataka sote tuingie mbele za Mungu tukamwombe Mungu Baba toba na msamaha mahali pote ambapo kuna madhabahu za adui, madhabahu zozote ambazo zitaingilia utimamu wa akili zetu katika kufanya maamuzi. Mungu Baba kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa damu ya Yesu akafanye cha kufanya ili akili zetu sote ziwe timamu. Naomba na ninawaomba kwamba tupatane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwamba tunafanya maombi ya kusambaratisha madhabahu zote zitakazovuruga masuala yetu ya uchaguzi. Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba wavunje madhabahu zote watakazozikuta katika nchi wanayoiendea. Ile Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutieni mbali na mahali hapo. Baba, tuko mbele zako sasa, mimi pamoja na watoto wako, kupitia damu ya Yesu ninaomba toba, ninaomba utakaso kwa ajili ya taifa hili. Majira haya ya uchaguzi, Bwana Yesu, inawezekana ziwa Victoria likatumika kwa uchawi, ziwa Tanganyika likatumika kwa uchawi, ziwa Nyasa likatumika kwa uchawi, bahari ya Hindi ikatumika kwa uchawi. Baba, nakuja mbele zako, ninaomba toba kwa ajili ya maeneo hayo yote, ninaikiri damu ya Yesu. Hata ardhi ya Tanzania pia inaweza kutumika kwa uchawi. Baba, nakuja mbele zako kwa ajili ya mkoa wa Kagera, nakuja mbele zako kwa ajili ya mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu naomba toba. Naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Geita, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Katavi, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Kigoma, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Rukwa, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Ruvuma, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Njombe, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Iringa, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Mbeya, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Songwe, naomba toba Bwana kwa ajili ya mkoa wa Dodoma, Naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Morogoro, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Tabora, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Shinyanga, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Arusha, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Tanga, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Manyara, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Mtwara, naomba toba kwa ajili ya mkoa wa Lindi, naomba toba Bwana kwa ajili ya Tanzania nzima, naomba toba kwa ajili ya kisiwa cha Unguja, naomba toba kwa ajili ya kisiwa cha Pemba na maeneo yote ya kiutawala. Baba, nayaleta mbele zako. Baba, ninaomba toba kwa ajili ya nchi hii. Najua kwamba wako waganga na wachawi ambao watataka kutupa zile roho za kukengeusha watu, kutupiga upofu, tusielewe nini kinachoendelea. Ninaitia damu ya Yesu. Umesema nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Baba, ninaitia damu ya Yesu ikatakase macho ya watoto wako wote katika uchaguzi huu, ikatakase macho ya watoto wako wote katika uchaguzi huu, katika mchakato wote wa uchaguzi huu. Baba, ninaomba haki yako na hukumu yako ikasimame. Wewe peke yake ndiwe Mungu. Najua ziko madhabahu za kutuvuruga, ziko madhabahu za kutuchafua, ziko madhabahu za kutuondoa katika uwepo wako. Baba, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Baba, ninaomba utuinulie viongozi wa haki, viongozi wanaotoka katika mkono wako wa kuume, viongozi ambao watasimamia haki, na madhabahu zote zinazopiga kelele katika Tanzania tunazipambanisha na madhabahu ya Kristo tu. Baba, ukapate kupigana vita katika jina la kwa damu ya Yesu. Ulipigana kwa ajili ya Eliya akiwa peke yake na wale manabii wote 850 wakashindwa. Nami nakuja mbele zako, hata kama ziko madhabahu 850 katika Tanzania ambazo zinatumiwa na uchawi, Baba, tunaikiri madhabahu moja ya Yesu Kristo, na hiyo madhabahu Bwana itatenda kazi, na manabii wote wa Baali watafyekwa, wote watakatwa shingo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba haki yako ikapate kusimama. Tunapatana sisi na watoto wako wote katika taifa hili. Bwana, tunaomba ustawi wa nchi hii utoke katika mikono yako. Tunaomba Bwana wewe utubariki, wewe utuinue kwa utukufu wa jina la Yesu. Naomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe na Bwana.